Jeshi la Polisi Tanzania limesema mwenyekiti wa ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo alitelekezwa jana usiku katika fukwe za Coco. Taarifa hiyo ya polisi iliyotolewa leo Jumatatu Disemba 2, 2024 na msemaji wake David Misime imeeleza baada ya kutelekezwa katika fukwe hizo aliomba msaada kwa bodaboda kumfikisha katika ofisi za chama chake Magomeni jijini Dar es Salaam. Disemba mosi 2024 majira kama saa 4:30 usiku, Abdul Omar Nondo ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa kushirikiana na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wake wa chama cha ACT Wazalendo, baada ya kukamatwa na kuchukuliwa kwa nguvu pale kituo cha mabasi cha Magufuli, ameeleza alitelekezwa maeneo ya fukwe za Coco Beach Kinondoni jijini Dar es Salaam na watu wasiofahamika. Baada ya kutelekezwa, alisimamisha bodaboda na kumwelekeza amfikishe katika ofisi za chama chake zilizopo Magomeni jijini hapa, na walifika muda wa saa 5 usiku, imeeleza taarifa hiyo, na kuongeza kuwa alionana na viongozi wake na kupelekwa hospitalini kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake. Nondo alitekwa jana asubuhi Disemba mosi 2024 katika stendi ya Magufuli Mbezi Luis na watu waliokuwa na gari aina ya Land Cruiser nyeupe. Hata hivyo, jana usiku baada ya kupatikana kwake, Mwananchi iliripoti kuwa alikutwa kando ya ofisi ya ACT Wazalendo baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwa katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu. Polisi wamesema baada ya Nondo kupatikana, uchunguzi unaendelea ili kupata wahusika wa tukio hilo pamoja na kupata ukweli wa sababu au chanzo cha tukio hilo ili hatua nyingine za kisheria zichukuliwe. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kusalia katika mitandao yetu ya kijamii ili kupata mwendelezo wa stori hii.